Mchungaji, kuna ushuhuda hapa. Dada huyu aliingia, anasema alikuwa hawezi hata kuongea. Yaani kuna jinamizi lilikuwa linambana.
Hawezi kuongea.
Hawezi kuongea. Lakini baada ya kuingia tu askofu kusema maombi, kutangaza maombi, Mungu amemfungua kabisa.
Anaongea.
Anaongea na juu ya
Njoo dada hapa, njoo dada. Kanisa, piga makofi kwa Bwana. Hey. Ehe, dada unaitwa nani?
Naitwa Stella. Naitwa Stella.
Stella, unakaa wapi?
Nasoma UDSM.
Wapi?
UDSM.
Anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mwambie jirani yako shetani ashindwe mfululizo. Yaani unasoma chuo kikuu alafu huwezi kuongea. Mbaya. Ehe, nini kimetokea baada ya kuja hapa?
Yaani baada ya kuja hapa nilikuwa ninaposoma na wenzangu nashindwa kuelewa, nahisi migandamizo kwenye kichwa, yani alafu mdomo unakuwa kama, yani inakuwa kama nimekabwa huku kwenye shingo na kwenye koo la hewa.
lakini uliingia linauma.
Yaani nakuwa najaza mate mdomoni, kwa nashindwa kutulia hata kwenye discussion, natoka kwenda kutema tu mate nakuta yani mwisho sielewi kitu.
Na mpaka umeingia hapa ulikuja na hali hiyo bado ipo.
Ndio ilikuwa.
Nini kimetokea baada ya askofu kuwa anaomba hapa na kutamka maneno ya kufunguliwa?
Nimehisi kufunguliwa.
Umehisi kufunguliwa?
Amen.
Hata mimi nakuona unaongea vizuri.
Oh yes.
Na hapo yani nikaona kama makohozi yametoka, yani mate mazito, nikatoka nje nikawa nimekwenda kutema. Kwa
Pigia Yesu makofi. Hey! Anaongea vizuri. Na tunamtabiria atamaliza chuo kikuu kwa jina la Yesu.
Amen.
Atapata degree ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Amen.
Kama unaamini sema amina.
Kabla hajaenda kumshukuru askofu, hebu sema fire. Huyu dada jana alipiga simu kwenye redio usiku na nikamwambia ana shida, amefungwa na nguvu za giza. Hata alikuwa hajaniambia, ulikuwa umeniambia?
hapana, nilikuwa.
Na huyu dada nikamwambia, wewe una vita katika masomo yako kwa muda mrefu sana. Hakuelewa. Nikamwambia umekuwa ukishikwa na nguvu za giza kwa muda mrefu, hajaelewa. Leo hata mimi nilikuwa sijajua ndio huyu. Ghafla nimemkuta madhabahuni hapa, Mlima wa Moto, Mungu amemfungua. Sasa tukwambie kitu kimoja dada, ujanja ni kushikamana na Yesu. Vitu unavyopitia ni vigumu kwa maisha yako na umri wako, huwezi kupambana kwa akili zako wala kwa nguvu zako. Simama na Mlima wa Moto, maisha yako yatabaki kama yalivyo. Kamshika askofu mkono na mama yako.
Kamsalimia askofu pale, Mungu akufungue zaidi.
Wewe uliniambia kesi ya mama yako, mimi nikakwambia kesi yako, lakini leo Mungu amemponya na mama yako. Nenda uwe na amani.
Piga makofi mengi kwa ajili yake.
Mchungaji, kuna muujiza hapa. Dada huyu